Ratiba ya mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu mpya ya kati ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania umesogezwa mbele ama ratiba imesogezwa mbele. Ni sababu zipi ambazo zimepelekea mchezo huo kuweza kusogezwa mbele ama kutajwa kwenye tarehe nyingine? Nitakwambia hapa na nitakwambia ni lini sasa mchezo huo utakapochezwa ama ni lini Yanga sasa wataingia dimbani kuweza kucheza mechi ya pili ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Hivi tayari umesha subscribe hapa Voice Kitaa TV? Kama ni bado basi jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler, Real Boy Ever. Haya. Kikosi cha Yanga ambacho kinasubiriwa kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapa jijini Dar es Salaam ambako watacheza na Polisi Tanzania umesogezwa mbele kwa siku moja hadi siku ya Alhamisi na utachezwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Amezungumza mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, namzungumzia Boniface Wambura Mgoyo, amesema kuwa hatua hiyo imefuatia ombi la Yanga ambao wamerejea jana mjini Dar es Salaam kutoka Zambia walipokwenda kucheza na wenyeji wao Zesco United. Wambura amesema kwamba walipokea barua ya Yanga Septemba 27 wakiomba mechi isogezwe mbele ili kwamba fursa wachezaji wao waondoe uchovu wa safari ya Zambia ambako walifungwa ama walikubali kichapo cha bao 2-1 na Zesco United siku ya Jumamosi pale mjini Ndola ama pale nchini Zambia na kukosa nafasi ya kuweza kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Aidha, Wambura amesema mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union ambao ulikuwa uchezwe Oktoba 5 na wenyewe umesogezwa mbele kwa siku moja kwa sababu uwanja wa Uhuru utakuwa na matumizi mengine ya kijamii siku hiyo. Lakini pia Wambura amewaambia Yanga Sports Club kwamba ahueni hiyo ni ya mwisho na kwamba kuanzia sasa hawatakuwa tayari kuweza kupangua tena ratiba ya ligi kuu. Wambura amenukuliwa akisema hivi, wanapopanga safari zao lazima wazingatie ratiba ya ligi kuu. Mechi sasa ni Oktoba 3 na ile dhidi ya Coastal Union ni Oktoba 6 badala ya Oktoba 5. Kwa vile Oktoba 5 uwanja wa Uhuru utakuwa na matumizi mengine ya kijamii, hivyo itakuwa na nafuu kwa Yanga, alisikika akizungumza Boniface Wambura. Lakini pia amesema wakati huo huo makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela anasema kwamba sababu kubwa ya kuomba bodi ya ligi kutokana na kupata muda wa wachezaji kupumzika. Anasema sababu kubwa ni kutokana na wachezaji watakuwa wamechoka na safari, kwani timu imerudi na kufanya mazoezi siku ya Jumatano ambako tungetakiwa kuweza kucheza mechi. Amesema kwamba tumeomba ili tupate siku moja wachezaji kupata mapumziko na kufanya mazoezi kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Amesikika pia akizungumza makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, mzungumzia Fredrick Mwakalebela. Kwa hiyo mchezo umesogezwa mbele, ule ambao ulikuwa uchezwe siku ya Jumatano sasa itakuwa ni siku ya Alhamisi, na ule ambao ulikuwa uchezwe Oktoba 5 utachezwa Oktoba 6. Kama una kumbukumbu vizuri, Yanga aliwahi kuilalamikia bodi ya ligi wakati walipokwenda pale nchini Botswana kucheza na Township Rollers, wakaomba mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting usogezwe mpaka tarehe 28 ya mwezi isogezwe mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8, nazungumzia mwezi uliopita, lakini bodi ya ligi ilikataa kuweza kubadilisha ratiba yao na wakasema kwamba watacheza tarehe ambayo ilikuwa imepangwa tarehe 28 ambavyo walicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo wakati huu wameweza kukubaliwa barua yao ambayo ilipelekwa kwa bodi ya ligi, lakini bodi ya ligi wamesema kwamba hii ni mara ya mwisho, watakapokuwa wakisafiri basi wazingatie ratiba ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi? Nafahamu utakuwa na chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika, lakini pia kuweza kushare na mimi. Usisite, andika, lakini hakikisha kwamba maoni yako utakayoyaandika hayavunji kanuni na taratibu zote za mitandao ya kijamii, kama ambavyo anafanya Francis Lesilwa pamoja na Sadik Athumani na wengine wengi ambao nimeendelea kuyaona maoni yao kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ungana nao hao wote kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele, utakuwa huru kabisa kuweza kufikiwa na ripoti na taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Johnny Martin.